Na mambo mengine mbalimbali ambayo yanakuwepo, au alikuwa mahakamani kesi inaendeshwa lakini hakupewa fair trial na mambo mengine mbalimbali. Kwa hiyo utaona kuna umuhimu wa taasisi zetu tunazofanya hizi shughuli kuweza kukumbushana na kushare ule uzoefu katika kuobserve haki za binadamu pale ambapo tunatimiza majukumu yetu, tangu katika hatua za ukamataji, tunapofanya investigation, tunapofanya prosecution, lakini hata maamuzi yanayofanyika mahakamani, na vile vile pale ambapo kama itatokea wametiwa hatiani wahusika na wameenda huko magereza au sehemu zingine kwa ajili ya marekebisho, basi ile mambo ya human rights kuweza kuya observe katika zile stages zote. Nafikiri hilo ndio jambo mojawapo kubwa sana ambalo lipo katika muktadha wa mafunzo haya ambayo yanaonekana. Na kubwa kama ambavyo inaeleza yenyewe, refresher workshop kama alivyosema Onesmo hapo. Ni mambo yale tunayofanya kila siku, tuna refresh tu hapo. Tuna refresh yale majukumu ambayo tunayafahamu na tunayafanya kila siku kwa ajili ya kupeana uzoefu katika masuala mbalimbali. Na mfano ukiangalia kifungu cha 24 cha National Prosecution Service Act kinachompa mkurugenzi wa mashtaka pamoja na mambo mengine jukumu la kuratibu upelelezi katika vyombo chunguzi. Sasa utaona kama ana jukumu la kuratibu upelelezi katika vyombo chunguzi, there is no way watendaji wa hivyo vyombo chunguzi pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwamba wakafanya kazi in isolation. Haiwezekani. Kwa sababu unaporatibu lazima msomane, muwe kwenye peji moja. Kwa hiyo utakuta ina umuhimu sana vikao vya namna hii kuweza kukutana. Lakini vile vile engagement za namna hii pia zitasaidia katika kubadilishana uzoefu wa maeneo tofauti. Tumeona hapa kuna watu wametoka Tanga, kuna watu wametoka Pwani, kuna watu wametoka Dar es Salaam. Inaweza ikawa makosa ni yale yale, lakini nature ya kesi za mauaji zilizopo Tanga inaweza ikawa ni tofauti na nature ya kesi za mauaji yaliyopo Dar es Salaam. Inaweza kana kwa sehemu zingine nature ya kesi za mauaji labda ni hivyo mapenzi, approach yake inakuwaje katika kudili nayo. Lakini sehemu zingine inawezekana ni mali, approach yake inakuwaje katika kudili nayo. Hivi ndio vitu ambavyo sasa hivi ofisi nyingi, hata sisi katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka tumekuja na engagement za namna hiyo. Ndio maana kuna wakati tunawachukua hata mawakili wetu kutoka mkoa fulani kumpeleka mkoa mwingine, kutoka sehemu kupeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kushare uzoefu wa masuala mbalimbali. Kwa hiyo mimi niwasihi kwamba tutumie nafasi hii, tulivyokutana hapa kutoka mikoa mbalimbali, taasisi mbalimbali, kushare uzoefu na kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri katika shughuli zetu za kila siku. Haya mambo ya kupinga au mambo ya ukatili wa kijinsia kama walivyosema wengine yapo mengi, yapo mengi, yapo mengi sana, na ni vizuri tuyaweze kuyaweka, tuweze kuyawekea mkakati ili mwisho wa siku tuhakikishe kwamba tunakwenda vizuri kabisa. Mimi section ambayo ninaiongoza katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ya makosa dhidi ya binadamu na utengamano wa taifa, ndio haya mambo ya gender based violence yanapoangukia. Na ukiangalia kwa sasa hivi trend inavyokwenda, yako baadhi ya makosa ndio yamekuwa yanashamili sana. Yaani kila kukicha sasa hivi unakuta ndio yanatokea. Sasa tunakwenda kwa approach gani? Tumeanza na approach ya kusema kwamba labda watu wanaofanya hayo makosa tunawakamata. Tunapeleleza yale makosa, tunaendesha mashtaka mahakamani. Je, ni approach hiyo peke yake inatosha au kuna approaches zingine tunatakiwa kuwa nazo ili kuhakikisha kwamba tunaenda kuyadhibiti haya makosa ambayo yanatokea? Sasa haya ndio mambo ambayo katika hizi siku mbili mimi ningeweza kuwasihi kama ambavyo wamesema wengine kwamba tutumie nafasi hii kuweza kushare uzoefu kwenye masuala hayo mbalimbali. Na hii mwisho wa siku itaondoa katika taasisi zetu ile kunyoshiana vidole kwamba unajua jambo hili limefeli kwa sababu watu wa upande wa polisi ndio hawakufanya vizuri investigation yao. Sasa wewe unaye prosecute ambao una jukumu la kucoordinate katika level ya mkoa, au kwa nini hamkukaa pamoja kujadiliana, kuangalia maeneo gani ambayo yana weaknesses ili muweze kushare uzoefu, ili mwisho wa siku twende kwa pamoja kwamba hii kesi ni ya kwetu, kuanzia level ya investigation ije kwenye prosecution na huko mbele. Hiyo ndio itakuwa iko vizuri, na hapo tutakuwa tumeweza kujua haswa jambo nini. Lakini pia kama kuna masuala ya kuibua changamoto mbalimbali ambazo zipo, hii ndio fursa tunapokutana siku zote ili tupate solution nzuri, tujiulize tatizo ni nini. Ukijiuliza tatizo ni nini, utajikuta mnaenda kwenye solution mnaondoka. Ila ukiuliza tatizo ni nani katika level yenu ya mkoa pale, si mtu wa mashtaka na RCO, hapa tatizo ni fulani. Sasa mkienda hapo siku zote mtakuta hamwezi kwenda kwenye mafanikio, kwa sababu mnalenga kuona kwamba tatizo ni nani badala ya kusema tatizo ni nini, kwa sababu hiyo ndio approach nzuri ya kunani.